Mkononi hapa nina simu ya T-Smart. Hii simu ni ya Tigo, kutoka Tigo ama Smart Kitochi. Hii simu tukiwasha haimalizi, inaishia kwenye neno Tigo hapa, inaishia tu hapa kwenye Tigo, ni kwamba imekufa file. Sasa tunakwenda kulipea hii T-Smart ambayo inaishia Tigo tu kwa kupitia SPD upgrading tool. Sasa tunakwenda kuiflash hii simu, ni simple kabisa, simple kweli kweli, yani ni simple kabisa. Tunakwenda kuiflash. Umeona kama unapata kuona simu bado imeishia hapa, yani ndo haiendelei popote zaidi ya hapo, yani hapo ndo imefika. Okay. Sasa baada ya kujua simu yetu huwa inaishia hapa, nitachukua PC, nitatumia laptop hii hapa. Cha kwanza nitakwenda ku-upload faili. Kama ukihitaji faili hili lipo, na ukiwa na laptop ni njia rahisi tena, dakika kadhaa tu, hautumii hata muda, hata uje kuflash simu unaweza ukaiponyesha simu hii. Hapa na faili hili, faili la hii simu lipo, hili hapa nimelisave katika mashine yangu. Ninalo faili la kuamshia hii simu ama firmware, hili hapa firmware hii hapa, umeona hii hapa, nazo hizi hapa mbili, kwa ile ya 4G na ya kawaida zote mbili ziko hapa hizi, umeona hizi hapa, T-Smart hiyo hapo, umeona. Na huku tukiangalia pia simu yetu ndo vile vile bado ipo kwenye Tigo. Sasa tunakwenda kuitreat hii simu. Kwa cha kufanya nitatakiwa kuwasha faili la SPD upgrading. SPD upgrading ni faili hili hapa la SPD upgrading. Baada ya hapo nitabonyeza batani hii. Batani hii ya mwanzo hii, nikishabonyeza hapa itanipeleka kule katika kompyuta kwenda kuchukua lile faili. Hili hapa nitari upgrade, nitalishika hili faili, itaniruhusu kwenda kulipakia. Nini? Kwa sababu nishalipakia tayari hili faili, kwa hiyo faili simu imewaka hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, nitatakiwa kuchukua simu yangu. Sasa naweka kamera pembeni uangalie ninachokwenda kukifanya hapa. Simu hii hapa, natoa betri. Nikishatoa betri naiweka tena hii betri. Hii simu ina mfumo wa SPD. Nitachukua USB kawaida. USB hii hapa nitachomeka kwenye PC. Hii hapa nitachomeka katika PC. Nikishachomeka nitachukua hivi hapa katika hii simu nitabonyeza button ya OK. Hii OK ya kupigia simu. Nikishaibonyeza na huku nitaruhusu. Kwa kuruhusu ni hapa. Hapa juu, hapa ndo kwa kuruhusu kwenye kialama hiki kimshale hapo. Kwa nitaruhusu. Angalia hapa nitakavyochomeka simu. Nitaruhusu hapo OK. Nikishapiga OK hivi, nitabonyeza hii button alafu nitachomeka USB. Nitasubiri kama ita detect. Ukiona haidetect chochote, huenda labda kuna error yoyote ambayo ipo. Sasa kama ya kwangu inagoma kudetect, tena uka B hiyo hapo imeandika download, na tayari hapa tuna download. Umeona tayari tuna download hapa. Hakikisha USB inakuwa vizuri. USB nayoitumia ni hii hapa, nimechomeka katika simu yangu hii. Lakini kumbuka hii zingine kuna inayokubali na button ya OK tu, kuna zingine inakubali na button ya kuwashia pamoja na OK, ndo kama booting yake. So tutasubiria hapa mpaka angalau ifike 100. Ikifika 100 hapo ikituambia pass, tayari itakuwa tushamaliza, tunawasha simu. Kwa hapo inamalizia, ukiona hivyo tayari muone andika passed. Kama passed na kwenda kuchomoa USB. Kama unapata kuona USB yangu hii hapa, Ambayo nimechomeka katika simu. Kwa hiyo nakwenda kuchomoa USB kwenye simu. Kisha chomoa USB, nachomoa betri, alafu pia naweka tena betri. Naweka tena betri na kwenda kuwasha simu. Hiyo hapo. Subiri kwa sekunde kadhaa. Sorry, ilidondoka. Ni hapo. Hiyo hapo kama unapata kuona. Mzigo unakwenda kuwaka, tushaurudisha upya. Kwa hiyo unaendelea kuenjoy kama kawaida bila shida kabisa. Ukitaka faili nitafute kwa namba yangu ya simu. Hakikisha unakuwa na laptop ama kompyuta ya aina yoyote ile, kama labda haujawahi kufanya mambo ya kuflash, lakini pia ni njia rahisi sana ambayo naweza nikakuelekeza na bei ni poa kabisa. Napata faili hili linaweza kuamsha hizi simu zote, umeona messages zinaingia kama kawaida. Tushaponyesha simu hiyo hapo, umeona tayari hapa tunafanya setting hapo, tunakubali lugha, tunaendelea mbele. Tunaendelea tena mbele, tunaendelea mbele, tunapiga okay. Okay, na baada tunatiki hapo hapo hapo, na tunaendelea mbele, tuna accept mzigo huu hapa. Endelea kutumia upya kama kawaida. Naitwa Swahibu Hassan Jiriwa, hii ni JIRIWAS TV kwa faili inapatikana kwa 0716 43 73 11, amna longolongo mzigo.